Yetu sisi kama kawaida yetu sisi tunachotaka pale ni kuvuka raundi nyingine, na tumepania kama mwaka jana kwamba sisi lengo letu ni kuchukua vikombe vyote vitatu.
Kesho Yanga anacheza, una lipi la kuwaombea Yanga na wanacheza katika upande huu wa FA kama nini?
Anatembea na under 17.
Ah, mimi nataka tu nikutane na Yanga bwana. Mimi nataka nikutane na Yanga, sema ratiba wananizungua, wananizungusha zungusha sana.
Ratiba?
Wanaizungua, wanaizungusha zungusha sana. Mimi nataka nikutane na Yanga.
Kwa nini unataka kukutana na Yanga? Kwanza kwa nini unaitamani?
Eh? Naitamani Yanga kwa sababu Yanga naongea sana. Tatizo na mdomo sana Yanga.
Lakini tunazijua mechi za Simba na Yanga.
Ah. Hawaniwezi.
Hawakuwezi.
Ah, serious.
Kuna nane na nane anayekutia kiburi.
Ah, mna timu nzima. Mimi hata kama kikosi kama Yanga mimi anifungi. Labda aloge.
Kikosi kipi?
Labda aloge. Hata kikosi hapa Yanga mimi anifungi.
Kwa kikosi kama hichi hapa Yanga unampiga ngapi?
2-0 nampiga Yanga.
Haina noma. Bwana tuko na Migomba hapa. Migomba, mambo vipi?
Anatembea na Kajala. Poa, mambo vipi?
Nani anatembea na Kajala?
Yule pale yule.
Nani?
Anaitwa Mwegomo, iko fresh.
Iko fresh.
Yeah.
Wana Simba mna furaha kwenye upande wa FA, kwenye ligi pia mnashika nafasi ya pili, lakini pia kwenye Champions League mnaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri kabisa. Mchezo leo kwa FA vipi? Mnaweza mkachukua kombe kama mlivyochukua mwaka jana kule Sumbawanga?
Kwanza niseme huyu kocha sasa hivi ndo anajua kukitendea haki maana ya kikosi kipana. Yaani anajua kufanya rotation ya wachezaji. Mwenyewe si umeona hapo, sisi zamani ilikuwa bila Chama, bila Miquissone, ushindi wetu tunapapatua papatua. Lakini leo umeona kocha kaja, tumesahau watu tumekaa tunaangalia relax kabisa. Mpira unapigwa ule ule. Umeona wale wamekufa tatu. Tena tumewapiga tatu tukiwa tumerelax. Sisi tunasemaje sasa hivi? Tukutane Kigoma na Tabora, yani nusu finali na finali zinatukuta.
Kwa kikosi hiki hapa ambacho wamekianzisha leo kocha, kwa upande huu wa FA, unafikiri kuna wachezaji ambao leo wamefanya performance nzuri sana ambao pengine angeweza kuwachagua wakaanza katika kikosi kile cha kwanza ambacho wanakitumia katika Champions League?
Yaani nikwambie kitu, Simba ina wachezaji wetu wazuri, isipokuwa yule kocha alikopo mwanzo alikopo tu muoga kufanya sabu. Wewe angalia yule anavyofanya sabu sasa hivi, mwangalie Ajibu. Ajibu karudi kwenye ubora wake ule ule. Mwangalie Miraji alivyoingia, katendea haki pembeni, alikuwa anateleza tu kule, umeona? Kwa hiyo yani timu nzima iko fresh yani.
Ya juu sana.
Game umetazama vipi?
Eh bana, bonge la game yani kikweli mimi sisi wana Simba tuna enjoy kuwa na timu kama Simba. Yani wana Simba, hakuna mwana Simba yote ambaye anajutia kushabikia Simba. Kwa sababu leo ukiangalia 90% kikosi ni nje na kile kilichocheza klabu bingwa dhidi ya Al Ahly. Na tumefanya vizuri, magoli mazuri, wachezaji, kila mchezaji anajituma. Kwa hiyo kila mchezaji aliyopo Simba anajua wajibu wake kama nikiingia uwanjani kwenye pitch nifanye kitu gani.
Yanga kesho pia anaingia kwenye pitch.
Yanga mimi nasema anaingia kwenye pitch, ni timu nzuri lakini hawezi kufikia ubora wa Simba, na nataka nikuhakikishie kwamba Simba ataendelea kuwa bingwa tu. Hao wametangulia, lakini Simba ataendelea kuwa bingwa kwa sababu kila mechi tunafanya vizuri na kila game ina plani yake. Hatuji na plani ile ile kwenye kila game. Leo tumecheza na Africa Lyon leo hapa, usitegemee kwenye mechi nyingine tutacheza hivyo hivyo. Sasa akili yetu yote tunaendelea kule Mereki kwa Waarabu, tunakwenda kule tutafute tena pointi 3. Sisi hatuendi kule kutafuta suluhu au tufungwe. Tunakwenda kutafuta pointi 3, tunakuja hapa tunamaliza shughuli kabisa, tunafunga, tunafuzu kwenda robo finali.
Haina noma bro. Kikosi cha leo umekiona?
Nimekiona vizuri kaka.
Naomba ukiangalia kikosi cha leo, ukiangalia vizuri wale wachezaji wengine ulikuwa waoni kwenye Champions League, hata muda mwingine kwenye mechi zingine ambazo Simba imecheza walikuwa hawaanzi, lakini leo wamepata nafasi. Kwa ulivyoona, ulivyochanganua, kuna wachezaji ambao kocha anaweza akawaanzisha akaweza kuwachukua kuanzisha katika kikosi cha kwanza kabisa kile ambacho anakitumia kwenye Champions League.
Ni kweli kwamba kocha ana uwezo wa kachanganua kwamba wachezaji waliocheza kwa kiwango cha leo wakapangwa kwenye gemu ijayo, kwa sababu kuna wachezaji wamefanya vizuri. Kama kawaida yetu sisi mpira kama kawaida watu wanapiga pasi 10, 15 bado mpira unaonekana, magoli yanaonekana.
Mpira unaonekana, magoli yanaonekana, hakuna kona kona.
Kwa sababu ukiangalia Simba sasa hivi imetanuka. Tukisema tuna kikosi kipana, manake kikosi kilichocheza leo nasema kikosi cha pili.
Lakini leo mlikuwa mshangilii sana. Kwani mlikuwa mnataka mshinde goli ngapi?
Hapana, sio kama tulikuwa tushangili sana, kwa sababu leo tumesema kwamba Simba leo tuna relax wachezaji pamoja na mashabiki. Leo tulikuwa tuna relax, tunaangalia, leo hatujacheza mpira, tumefanya mazoezi.
Na utashangilia unacheza na nani?
Na ili ujue kwamba tumefanya mazoezi, hata kama ulivyomuona Kagere pale ilivyokuwa, yani alikuwa anawaangalia, naona watoto tutawaumiza bure. Acha tu tucheze nao vile kisports tu kawaida basi. Lakini kiukweli Simba tunapotaka letu hatushindwi kwa lolote. Hata hao Utopolo wenyewe wanatujua.
Kagere alipata nafasi ya kupiga penalty lakini pia akaikosa, yani hata goli lenyewe hakuliona.
Mimi nasema tu kwamba ni njia ya mchezo tu, kwamba kukosa penalti sio kwamba imemshusha kiwango chake au kutokuwa bora. Yule ni ataendelea kuwa bora mwanzo mwisho.
Na Kupewa penalti apige.
Na aendelee tu kupewa penalti, kwani penalti ngapi anapata?
Na wangapi wanakosa penati?
Ya leo tu na wangapi wanakosa penalti? Ana wanakosa mpaka kina Messi huko. Sembuse hapa. Yaani hiyo ni njia tu ya mchezo kwamba hatuwezi kuwatoa relini wachezaji wetu sababu tunawaamini. Na ukweli ni kwamba Simba iko vizuri, viongozi wako vizuri, na safu nzima ya benchi ya ufundi wako vizuri, na washabiki, wapenzi na mashabiki wote tuko vizuri.
Benchi la ufundi,
Kama tulivyoifanya Al Ahly, basi tunasema hivi hata huko tukienda Al Merrikh tutafanya mazuri zaidi, kwa sababu kwetu pointi 3 tu ndio muhimu.
Yeah.
Ajibu ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri sana na amedeserve leo kushinda goli mbili. Anajua sana, ni mchezaji mzuri sana.
Unamshauri apunguze nini labda aongeze nini? Ana nini kinachoko nani kwa Ajibu? Kitu gani?
Aongeze tu spidi na nguvu nyingi katika mpira, mazoezi mara kwa mara, hivyo hamna kingine zaidi ya mazoezi mara kwa mara.
mazoezi.
Ni mchezaji mzuri sana na sisi tunamwamini, anajua kucheza, anajua kucheza sana.
Sisi bado
Hivyo ni yeye mwenyewe tu kuongeza spidi zaidi.
yaani wana Simba bado wanamtaka, wanamwamini sana Ibrahim Ajibu Migomba. Ukiangalia mechi ya leo, ukiangalia kama mechi ya leo, Ibra akacheza vizuri sana. Ni yeye tu kuongeza juhudi, wana Simba tuko nyuma yake. Tunamwamini sana. Cha umuhimu angalia tu hichi kikosi jinsi kilivyo. Ajibu angalia hichi kikosi jinsi kilivyo, yeye mwenyewe changanua akili yake. Atulie tu. Ya, atafanya vizuri.
Anaweza kumfurahisha mwalimu na akaa anamwanzisha kila mechi katika kikosi kile cha kwanza, si ndio?
Ya. Kama performance yake leo jinsi alivyoonyesha kila mtu kaona, kila mtu kaona Ajibu kacheza vizuri, katupia goli zake mbili, yuko vizuri. No doubt yuko vizuri.
Yuko vizuri. Bwana pia Chikwende umemwona?
Chikwende kama kawaida, kila game anaonekana na kila game ana perform. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Kilichowaponza hawa leo African Lyon ni kelele za ule Zamunda. Sababu Zamunda aliongea shiti sana kabla ya hii game. Yaani anamfananisha Luis Miquissone na wachezaji wake wale ukokota ukota. Ndio maana tukamwambiaje sisi mpira leo tunakuja kumfundisha uwanjani. Siku zote mpira uchezi kwenye maredio.
Na uzuri zaidi huyo Miquissone mwenyewe hayupo.
Umeshanielewa? Sasa leo tukamuonyesha kwamba sisi tuna uwezo, ndio maana full mkoko wote uliocheza na Waarabu tukauweka nje, afu tukaanzisha na hao wengine ambao hawapatagi namba na wenyewe wacheze. Umeona leo Ajibu.
Kwa mliweka nje gari ilichemsha kidogo.
Sio gari imechemsha. Huo ndo sasa ndo kikosi kipana kinaonyeshwa, maana kikosi kipana. Umeshanielewa?
Okay, ninakuelewa.
Kwa sababu wachezaji wote wamesajiliwa ili wacheze nini? Wachezee Simba, waitumikie Simba.
Ya.
Umeshanielewa? Kwa hiyo kama game kama hizi, kocha lazima afanye rotation ya kubadilisha wachezaji. Aone kwamba nani mwingine anaweza kuingia kwa kikosi cha kwanza ambaye alikuwa hapati namba kwa kikosi cha kwanza. Kama umeona leo Ajibu alivyo perform, umeelewa? Hao wakina Ndemla, wakina nani wote wanapata namba na wataonyesha uwezo. Na mimi nikuhakikishie kitu kimoja. Hii Simba ya safari hii. Simba ya safari hii tukivuka hii hatua ya robo finali tu, sisi tunaenda kulichukua hilo kombe lao.
Tumelibeba.
Na kuhakikishia kabisa.
Tumelibeba.
Yaani mwaka huu hatuna masiala. Wewe umemuona Gomez? Gomez kaja kutuletea mbinu mpya Simba Sports Club. Sababu hao wote waliopita hajai mtu kupata ushindi huko nje.
Jina lenyewe linatisha.
Unamtofautisha vipi na yule kocha alopita anamzungumzia 7?
Seven alikuwa unajua na mfumo mmoja. Mashania tulikuwa tunalalamikia kila siku. Striker mmoja, striker mmoja, afu timu ilikuwa inafanyaje? Timu ilikuwa ikishapoteza mpira kukaba ilikuwa ni shida. Umeshanielewa? Lakini angalia sasa hivi mambo anayofanya Gomez. Wachezaji wanakaba kama wiper, unazijua wiper za gari wewe? Zikienda zote sehemu moja zinarudi zote sehemu moja. Ndio mambo anayofanya sasa hivi Gomez.
Siku moja ushirikiano wote mmoja.
Ndio maana tunatamba na timu yetu kwamba sasa hivi popote tunapata matokeo. Wewe umeona mwenyewe Mwarabu huyo Afrika namba 1, lakini kaingia hapa.
Mkongomani tumempiga.
Wewe sio kacheza na Bani, sisi tukwambia wewe kacheza na Bani kwao, lakini sio kwa Mkapa. Sisi ndo Simba na huu uwanja ni wa kwetu sisi.
Yanga lakini kesho anacheza upande huu wa FA. Una lipi la kuwazungumzia majirani zenu?
Majirani zetu sisi tunaambia waje kwa sababu najua kesho watawafunga hiyo timu mbovu mbovu, umeshanielewa?
Yaani nani atashinda?
Wapapatukia afu watue sehemu yetu sisi.
Sisi hatutaki watoke mapema.
Kilichotokea mwaka jana tulivyopiga 4, mwaka huu tutapiga 8 hawa. Na kukuashia kabisa.
Walisema oh makando kando mengi nini.
Sisi hatuna makando kando, timu ina uwezo.
Walilalamika lakini si ulisikia zile nani nani?
Mfamaji siku zote haishi kutapatapa, mzee ndo anakufa hivyo. Yaani atafanya kaka kaka lakini ndo anakufa hivyo.
Lakini Zanzibar kiling'ang'ania kule. Mambo yakaeleweki.
Zanzibar ni vitu ambavyo vilikuwa vya afu Zanzibar timu imeenda haina hata kocha, timu imeenda na kocha ambaye alikuwa hata sio yeye, wachezaji wameenda majaribio. Sasa pale ndo tulikuwa tunapasha mziki. Sasa Gomez sasa hivi nani anayemfunga? Kila mtu akiambia unaenda kukutana na Simba kesho, analala anaota. Kwamba mimi naenda kuzuia vipi? Kama kashindwa kuzuia Mwarabu atazuia wenyewe. Kwa sisi tunatamba na tutaendelea kutamba na tuhakikishie ubingwa wa ligi kuu mwaka huu.
Tunaubeba tena. Yaani hatuna masiara na mtu mara 4 mfululizo.
Hebu naomba unifanyie setting zako hapa, ikiwa kwa mfano siku tatu za mbele sasa ingekuwa kwa mfano mnacheza na Yanga. Naomba utengeneze setting zako hapa.
Siku tatu za mbele nacheza na Yanga Afrika. Babu, yani hawaleta hata kesho, sio siku tatu. Siku tatu nyingi hivyo.
Yani ndo nataka unipangie setting zako.
Kama kawaida, namba 1 anajulikana Tanzania 1, Aishi Manula. Namba 2 Shomari Kapombe. So umeona Arabu alivyokimbizwa kule. Tatu kama kawaida mwanangu mwenyewe Mohamed Hussein. Umenielewa? 4 na 5 babu Hussein.
Ndio unawapangia na Yanga Mukoko, lakini Mukoko ameitwa timu ya taifa ujue Kongo.
Ndio Mkoko nani?
Ameitwa timu ya taifa Mukoko.
Sasa Simba imeitwa wachezaji wa taifa, timu ya taifa wachezaji 10. So unasema Mukoko mmoja timu inananilia.
Koko kuna akina Alamine, gari imewaka afu breki zinashikia mbali.
Babu nakwambiaje, Lamine kaitwa timu ya taifa ya nani? Hao wote wanacheza mchangani.
No, nazungumzia tu ambao wanafanya vizuri Yanga hao. Kina pamoja na Lamine.
Unavaa vizuri unacheza na nani? Unavaa vizuri unacheza na nani?
So walicheza na nyinyi kule Mapinduzi?
Mapinduzi mziki wote ulikuwa haupo mzee mwenzangu. Mapinduzi nimekwambia tumeenda kujaribu. Watu walikuwa wanacheza lakini mziki huu wewe kashindwa kuzuia Mwarabu atazuia yeye.
Kosa kosa ngapi yeye?
Kosa kosa tripu hii. Yaani nawahakikishia ni sio masiala. Huyu Yanga Afrika. Game hii hapa asipokula 4 bila mtakuja kushuhudia hapa.
Kwamba nyinyi ndio zinarudi kwenu sasa.
Hatuwezi kufungwa sisi na timu mbovu kama
Ulivyosema tusipofunga 4 mtakuja kuangalia kwa nikajua sasa yani masharti yanarudi kwenu.
masharti hawezi kurudi kwetu. Sisi ndo mabingwa. Umeshanielewa? Ndio maana hatuna pressure, tunatembea tunatamba sehemu yoyote ile.
Kombe hili la FA na mnaanza vizuri sasa hivi. Unalizungumzia vipi?
Yani target yetu sisi ni kuchukua vikombe vitatu.
Na Mapinduzi tayari mshafeli eh?
Unaona? Mapinduzi ya nini sisi tunawazia mapinduzi?
Nasema tuseme saa tushafeli, mlishafeli.
Miaka yote hata tulivyo
So tuseme kwenye Mapinduzi hapa mnapoanza sasa mseme sasa tushafeli.
tumefeli vipi?
Si hamjachukua.
Timu imefika finali hiyo. Alafu unaangalia tumetolewa vipi? Umeshanielewa? Sisi hatujafungwa na wale jamaa.
Sasa trophies lakini si hamjachukua ya Mapinduzi.
Sawa, penati hazina mwenyewe.
Ndio ninachotaka hicho. Ndio nilikuwa nataka hapo.
Sisi target yetu nikueleze labda kama msimu ulioisha tumechukua ngao ya jamii. Hao ndo makombe yanayoeleweka, kombe la milioni 15 mchezaji mmoja Chama analipo milioni 18. Yaani mshahara mchezaji mmoja tu anachukua wote, sisi tukagombanie. Kule tumeenda kufanya mazoezi mzee mwenzangu. Ndio maana tunakwambiaje, tushachukua hiyo ngao ya jamii. Tunachukua FA, tunachukua ligi kuu kama kawaida matatu. Sisi hatunaga mbwembwe nyingi.
Naomba utume salamu kwa Babla CO wa Simba.
Sisi tunachomwambia utendaji wake wa kazi tumeuona. Umeshanielewa mzee mwenzangu? Na aendeleze mambo aliyotufanyia sisi. Tunafurahia kuliko hata yule mwingine aliyetoka, kwa sababu alikuwa hatuelewi anafanya nini. Si umemuona Babla mwenyewe anazunguka huku na huku kutafuta, yani anatengeneza mahusiano na vilabu vilivyoendelea. Ukitaka kujua mzee mwenzangu, shindana na waliojua wenzio. Utashindana na mtu ambaye yupo kila siku mchangani. Atakusaidia. Huyo na Mungu sisi ndio kuongea naye sasa hivi. Sio huyu.
Unamshauri nini shabiki wa Yanga ambaye anataka kuongea na wewe sasa hivi?
Shabiki wa Yanga anataka kuongea na mimi, tunawaambia kabisa kwamba ujue
Amtafute mwanasheria au afanyaje?
aje kwa heshima, afu kucheka siku zote kupokelezana. Umeshanielewa? Afu wenyewe sisi tumebakia mchangani, tumebakia nyumbani miaka 5. Hatujashiriki kimataifa. Lakini umeona moto uliokuja kuwaka huko.
Ndio maana mlikuwa mnajipanga.
Sasa umeona mwenyewe. Mwaka uliopita ule robo finali. Umeshanielewa? Sasa tunawaambia mwaka tulitoa na Idi Songo, si ndio?
Mwaka jana mkatolewa na Udisongo. Ndio.
Tunaangalia sisi wote tulipoteleza wapi. Kwa hiyo tumeangalia tulipoteleza mwaka huu tarehe 5. Na kuhakikishia tarehe 5 tunaenda kule yule Meleki.
Kule kwa hamsa thalatha ngapi?
Sasa mzee mwenzangu kashindwa babao mwenyewe huyo halali, afu atufungwe sisi na hao timu mbovu. Au umeona game ya kwanza kafanyaje kule, kafungwa 3. Umeshanielewa?
Usikalili lakini mchezo.
Game ya pili huyo huyo si vita, mimi nilimfunga kwake. Kaenda kufungwa na mtu 4. Sasa mimi naenda kule kumuonyesha kwamba nimerudi tena. Nachukua 3 kule narudi nyumbani hapa. 6 zao tena nazihitaji. Mwaka huu mimi ndo naongoza lile kundi. Mwaka huu mimi ndo nataka niliongoze lile kundi. Hao mwingine hata mimi nitajua, mimi najua nitaenda na huyu tuliocheza naye Mwarabu. Yeye atakuwa na nafasi ya pili, mimi ndo nashika nafasi ya kwanza.
Maneno ya mashabiki hayo.
Sio maneno ya mashabiki. Tunajiamini na timu yetu. Wewe umeona mtu kapigiwa mpira, ball position, shoot on target, shoot off target. Yaani Mwarabu kapoteana kabisa siku ile. Sasa kama tumemfunga bingwa wa Afrika, sisi ndo Afrika wenyewe ndo mabingwa sasa hivi. Ukimfunga bingwa, wewe ndo bingwa. Au wewe mzee mwenzangu?
Kwa kombe lipi hilo? Kwa kombe lipi ambalo nyinyi wewe bingwa unajisema bingwa sasa hivi?
Yes, bingwa wa Afrika. Umeshanielewa? Tumeshamfunga, tumeshamvua mkanda, tunaenda kulichukua sisi.